Yeah. This is not Prostoria. Yeah. Kubonga ni biashara.
Ever fine, copy, ever fine.
Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Sauti take sara.
Niaje wasee wazee, nishaloadiwa load ya kwanza hapa hivi ndio nimeanza mwendo. Sasa itakuwa video ya pili ya leo.
Ever fine, copy, ever fine.
Mtu asikie story anaitwa anasikia.
What do you say, sir? You've been to Abbott before? Yes. I need you to go to Abbott right now, and they're going to load you down there, okay? I don't do in there.
Ametumwa place ingine.
You need to head to Abbott, and they're going to load you there.
We need you to go to Abbott. They need a truck right away.
Can you tell me the address so I can go?
Here in Abbott. That's the cross street. You turn on Abbott Street.
Acha nimtumie huyu msee.
Red truck's out here. I can go to Abbott if he doesn't want to do it. All right. Yeah, I see you. Yeah, go ahead. If you know how to get there, go ahead and go. You gonna do it, red truck? Yep, the big red, right?
Sijui nimsaidie ama Muethiopia.
Okay, Emily. He's coming through the yard here, so you'll see who's going over there.
Acha nimtafutie, namsaidia baadaye.
A quad or a quint.
Okay.
Big red, a quad or a quint.
Who's that?
Ametumwa local, tamjoin baadaye.
I hear a Quint, ain't you?
Wasee, Minneapolis bana, nimekaa Minneapolis.
Red truck's quad today.
Kati radio, hii story itaenda ishi.
Is that low enough size to be loaded by a skid steer?
Where are you?
Tuko hapa Minneapolis hapa.
I can't cross you. I think red truck's pretty high.
Oops.
Yeah, no, go to Abbott. You're too tall for a skid steer. Thank you.
You want me to go to Abbott?
Yes, please.
Mdosi wa hapa hivi ni dem by the way. Ama mother walikuwa military kitambo, wakiduma construction. So wakishamaliza hiyo story ya military, wanakam kudo job construction ile
Look for Johnny over there, Big Red.
civilian. Wakimaliza ile military wanakam civilian. Wasie poleni mazee, nilikuwa nataka kuangalia kama wanaongea juu ya nini. Ningesaidia huyu msee lakini ajui mahali iko.
Ever fine, you're going to take that load to SKB. Do not go to Abbott.
Oh, okay. Okay, I will go SKB.
Muethiopia huyu. Ni dere. Nataka kummentor by the way. Tulimeet na yeye 3 weeks ago. Naweza mtumia address kama nataka. Audi A8L TDI, hii ni diesel, Texas. Na dunia hapa. So tuko hapa Minneapolis by the way. Hapa inaitwa Dunwoody Boulevard. Nimekam tu.
Jake changed his mind. He said he'll take a Quint. He's got low size, Jack.
All right.
He doesn't want to wait anymore. I don't blame him.
Radio imekuwa sharp ni aje niende katengenezwa. Niko kama 2 miles away na bado nasikia hiyo story yao. So anyway, tuendelee basi. So ndio my first load of the day. Wasema complain nasema due to public demand. Albolo acha ku drive truck. Nikamwambia hapana, Albolo ni drive truck. Ile tu hii job ya leo ni masafa kidogo naweza record. Lakini maybe trip mbili hivi alafu tarudi back to nini? Tarudi back to ile regular schedule programming. Nakaaje hapa? Hata sijui. Hii kamera mazee hata sijui kama nimeadjust aje lakini tutaona tu the first time. Ni pako nini wide angle. A wider angle. Kama ita make sense. Tish. Hii itakuwa wide kidogo. Haiwezi change inakaga hivyo kila saa full time. Iko wider. Sasa iko crooked ni aje hata sikuwa najua. Naona window. Ni ku try out new stuff by the way. Nimeweka Action 5 mbele yangu hapa, alafu Osmo 3 huko.
Mimi sikuwa na record kwa dump truck sana. Hii ni gari ya dere. So alafu job za dump truck ni kama tunachapa kama trip mbili masafa, alafu narudi hapa local on site. Unajua wana clean up your place. So they need material, kuna trail inatengenezwa bado, so kuna vile see the way it's supposed to be, iko weird kidogo. Kumekuwa gloomy hivi the last 3 days by the way. Sijui kwa nini. Na kama hii barabara haijafungwa hiyo. So tunaingia SKB. Hope nisikia traffic mob sana ndio video isikuwe mrefu sana. Nimeona story mob asubuhi wakiongeongea. Ningesaidia hiyo mse lakini sijui. Naweza mtumia hiyo information by the way. Acha nimtumie just in case. Before tuende mbali sana. Nikitumwa Abit namwambia Abit ndio hii hapa hivi. Kwa wapi map? Where is my map? Hapa hivi. Abbott Avenue. Abbott Avenue ndio hii hapa. Alafu ni share
Songhai, copy Songhai. Have you been to Abbott before?
I haven't, but I'm not against it.
copy link. Mse jina yake iko wapi nimtafute?
Go on your GPS, look up Abbott and Excelsior Boulevard. You're going to take a right on Abbott.
Dawit.
You're going to go into that yard and then ask for Johnny on the radio.
Give me 1 second, I give him a pen.
10-4.
Sasa amechelewa ni aje?
So I got Abbott Excelsior, and then I'm going to go down and take a left.
Double T.
Yep, so Crossroads, Abbott and Excelsior Boulevard, and then you'll take a right into Abbott. And then just drive back in there and you'll see them. And ask for Johnny on the radio.
I can go on the radio, copy.
Thank you.
Radio yangu imekuwa clear all of a sudden siku hizi tena. Walinifixia. Hata kunifixia ilikuwa nimefinya button moja mbaya.
You'll find out.
Leo hakuna traffic bana.
Thank you.
Radio iko too clear, it's too clear. Nimeweka nini hapa? It's too clear for the day bana, akia nani. Na mtu aliniambia don't worry about it, everything looks good. Walinichekia antennas, wakanichekia radio. Kuna button moja nikamefinya button moja ilikuwa nimeisahau.
Jake Loader.
So
Yep, take anything. ME coming in. I need you to go up to Border, please. Go up to Border.
kila mtu anatuma place ingine different. Leo.
Come in 55 on the Border Avenue, and there'll be a guy and his kid down there waiting for you.
Wow, kila mtu anatuma place ingine different. Wanna do finishing touches. I don't pay attention. I don't know why. Should I turn the radio off? Job inakuwaga hivyo, lazima usikize kila kitu. Sasa mnaelewa, sasa mnaelewa why we need a CB radio. Ukiingia nini construction lazima kuna CB radio. Hii hapa hii. Tango 2 Tango 2 ile ya Ibra. So aongea everything through the radio. Unaambiwa instructions. So kama ucommunicate unapigwa unafukuzwa job. Juu how you gonna work na huwezi communicate? Unaona? So mwaga na backup, mwaga na ile over over hapa hivi chini
So I got south,
na juu. Itabidi niichuje hii radio. Niko sijui 5 miles away na bado nasikia story. So hapa hivi tumeingia freeway basi sasa tuendelee sasa. Teke teke. So story na credit score, credit score. Nishaongea man cave kadhaa juu ya credit score. Acha tukate hii radio bana, sitaki story mob saa hii. Unaona? Afia Manu amechelewa ama anaenda job ingine. Afia Manu. Sijui inakaa Manu, sijui ni Senegalese. Anyway, credit score ina determine where you live, neighborhood. Unajua kwa nini? Niko nasemanga hivi kitambo naambiwa na mabesi ati niaje Albo.
When you have a good credit score, you can get any loan you want. So akili yangu ndogo mi kafikiria, oh, any loan I want. Nikienda kwa BMW dealership, nikitry kubuy BMW. Unaona ujinga yangu tu, ujinga yangu ya peni mbili. Nasikia niko na access to loan, and guess what the first thing I'm thinking? Consumer debt. Unaelewa? Consumer debt. Oh, what? Credit score? If I so niko nimebuy gari yangu ilikuwa Toyota Corolla 2016. Ah, no, 2006. Si 2016. 2016 ilikuwa minivan yetu. 2006. Alafu nikailipia after 6 months, my credit score ili move from nothing to five, ilikuwa 725. By the way, I was so happy. Ika move to 745. So nika realize, okay, having good credit is one thing. Nikaenda kwa hizi mastore zote, mastore ni hizi ma si store inaitwaje? Kama store ni nini nasemaje? Supermarket ama shop. Kuna store kama mashop shop hivi. Hizi kama naweza describe aje Kikenya? Okay, ni store tu, look up store. Store ni yani kama wanauza viatu, wanauza electronics, wanauza hizo tu kama store hapa hivi. Jina American lingo ni store. Kenya labda ni shop, duka, duka ya viatu, duka ya kitu kaa hiyo store. Nikachukua credit card zao zote. I had 11 credit cards. Why? I had good credit. So nataka DJ equipment, deni. Nataka tenje, deni. Nataka TV, deni. Surround sound speaker, deni. I was spending money on credit to my own, sijui semaje, to my own delight. Anything I want nachukua. So sikununua ni rahisi, deni, deni, deni. Nimeangalia account hivi, I owe like $7,000. Haki ya nani? Alafu iko 11,000 kitu kaa hiyo. Alafu income yangu ni 2600 kitu kaa hiyo. So nasema, ah, I know what I'll do. I'll be paying 7,000 every day or 1,000 every month mpaka ni pay off. Okay, hiyo ni ile in my mindset, stupid mindset. Unaona hivyo? Because I got what I wanted. Ile utoi tu, utoi. Unajua ile utoi, ile ujinga ujinga tu. I want a DJ system na buy. I want this na buy. Hey mazee, next month sijui madhe amekuwa mgonjwa, nimemtumia do. Kidogo kidogo sijui sis nini nini, nimetuma do. So ile do nafaa kulipa credit card imeenda bala ya 1000 nalipa sijui so tatu. So it's like I'm paying minimum balance. Imeenda hivyo one year, life happens. Life happens. Haki ya nani? Msee. Nimeenda kumiss my payment, nimedo sijui nini, sina do saa zingine, naandika barua kare, ah, mazee maisha. Alafu mi ujinga yangu nasemaje? Kwa nini kismat imekuwa mbaya hivyo na bahati mbaya kismat, na bahati mbaya hivyo kismat yangu haingiani. Unaona? Kismat ni Kiarabu by the way, Kiarabu, kismat. Dosi yangu mmoja Mnubi akanapenda kusema kismat. So bahati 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 hivi. Bahati mbona bahati mbaya hivyo inanilemea. I didn't know anything by the way. Mi nimekuwa in debt. Ndio I was driving truck one day nikasikiza Dave Ramsey anaongea juu ya debt, American debt, consumer debt, consumer debt will kill you. What? What? Nasema nini? Consumer debt. What do you mean by that? Kuna ile good debt or bad debt, all debt is bad. Throw your credit cards away, cut them into small pieces, throw them away. Sema sawa. Ni hivyo kumbe. So there's something I didn't really know. Sikusoma script yote, nilisoma tu half the script, introduction. Consumer debt ni mbaya by the way. Kama wewe ni DJ mtaani ukam States, alafu uanze kubuild credit, utaenda ubuy DJ system yote, Pioneer, DDJ, speaker, kila kitu na deni. But if you're not making your income fast enough kupay off hiyo deni, msee wangu, nakwambia tu kwa hiari yangu, don't do it. Don't do it. Live within your means. Unaona? Itakumess up sana, itakudelay, it will delay your progress kwa hii country. Ukiingia into consumer debt. That's what I did because I was spending money based on my feelings, how I feel. I didn't use any logic. I feel like it, I buy it. I feel like it, I buy it. So I had everything I wanted. Stuff, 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 stuff. Lakini deni ilikuwa sijui 12,000. Unaona sasa? Maze nilimess up credit yangu mpaka ika 512. Hata ile story ya kupata apartment, guess what? Haikuingiana anymore. Juu sahii nimeharibu credit sasa. So kila kusema I need to rent an apartment, unaniambia, yeah, based on your credit score and your income, will need you to pay us 3 months in advance. Unaona? Kama nini rent yangu ni unajua hapa hivi si na lease. Una lease house for one year. Minimum 6 months, I think. Most places ni one year, si 6 months, most places. Angalia ufala vile ananiingia hapa sahii. He's trying to die. Unaona? Minimum ni One year, 12 months. So mi naambiwa, if you want to rent this house, lazima unipatie rent due ya 3 months, month 1, month 2, month 3, then down payment ya 2 months. So it's like I'm paying for 3 months na down payment 2 months before nipewe, na mi sina do, unaona nimesota. So ikabidi niishi hiyo apartment nilikuwa naishi, na hiyo apartment nilikuwa na shida usikii. So what woke me up kwa kudo vitu differently the way I do them to this day? Nile nisemaje, I made a mistake. Siko, I was lacking information. Nobody taught me that consumer debt ni mbaya. Umeona? That explains where Maisha States was born. I made a mistake. So akasema from now on, there's things I wanted to buy. Nikasikia hiyo kwa nani, kwa akasemaje, fanya hivi, if you're already in debt, stop buying stuff. Stuff ni depreciating asset. If you're gonna buy anything, ni assets, things that make you money, not things that take money out of you. Na yank your money out of you. Leta hiyo pesa, yank, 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 kama wale makara wa Kenya wale utaka bribe. They yank money out of your pocket. Exactly, ndio story sasa. So find things that make you money, not things that take money out of you. Because kama mi na shida ya pesa ile, I want to buy stuff. Guess what? Start practicing delayed gratification. Gratification ni nini jina ingine? Satisfaction. Ndio gratification. I'm gratified. Gratification. Satisfaction. So start making money, buying stuff that makes you money. Then you can delay gratification. When you stop making money and you don't have any debt, remember those things you wanted to buy, those emotional purchases? Guess what? Now you can afford them. Unaelewa sasa? So honestly speaking, tangu wasema hiyo story Dave Ramsey, I went on a 4 years hiatus. Hiatus ni missing in action. No. I stopped buying everything. Hata simu yangu ilikuwa mzee, nilikaa naye 4 years. Imevunjika screen, niko naye bado. I don't care. I paid off all my debt. Na hii ni 2010 hapo. 20 2015, 2014. From 2010, 11, 12, 13, 14. So I paid off my debt completely 2015. So from 2015, guess what? And nimeanza trucking 2008 and 9. So 2010 nimeingia construction. 2011 nimeanza nini, mimi ni direct construction bado. Hebu 8 towards the end, 9 the whole 9, 10 the whole 10, alafu 11 ni kwa dere. So 12 nimeanza business yangu. So now what am I doing? Nimeanza na truck na gari mzee inaharibika kila siku. I was learning my lesson. Nilienda 5 years hiatus. Hiatus kabisa, I don't buy anything. Nalipa tu madeni, deni, deni. 2015, oof, deni ikameisha. So guess what happened 2015? I started saving money. Woo, woo. Nasema hallelujah. Kama inamaanisha nini? I was debt free. So guess what? Sasa naangalia, okay. Naangalia account hivi 10,000, 20, 30, 40, 50. Oh my goodness. Nafurahi, nakumbuka hiyo story. So, hebu angalie what DJ do I have? Niko na turntable za Numark, niko na mixer ya Pioneer ile cheap. Narudi back to your store. Bila credit card. Bila credit card, by the way. Cash. Shika, nipatie. Nikanunua DDJ mpya. Speaker ilikuwa used, nikaiuza. Cash ingine. Nilitumia cash for karibu one year. 2015. Nisikiza, nimesikiza Dave Ramsey amesema buy a house, invest, nini nini, kwa okay sawa. Nikammeet Robert Kiyosaki. Nikammeet wase wengine kusema, hey, let me learn more about financial freedom. Nikarealize ukitumia cash is like you're losing your money. It helps you to spend less because you feel like you're losing every time you give somebody your money. But si secure when you're making big purchases because unasema naenda kubuy TV leo, nibebe cash, nipate sa mtu kwa barabara anirob, I lose all my cash nimesave the last 3 years. Unaelewa? So akasema get a credit card. Sasa credit card napata aje na credit card yangu nini? Credit card yangu nilikuwa nime default nini nini. Sijui, I don't know who I listened to, somebody else again. Akasema go ask the bank to increase your limit. I never thought of that. No. Sometimes all you gotta do is to ask. Get a bank. Yes, how can I help you? I've had a credit card with you guys for 5 years. Oh, really? What's your name?
Like, give me your ID. What's your account number? Akafungua. Kona, oh yeah, 5 years. Yeah, akisema, I want you to increase my limit. Sasa, oh, and why is that? Nikamwambia because nataka nikienda kununua vitu, I want to start using my credit card on a monthly basis. Then when I'm buying purchases, at least I don't have to work with cash. Cash? Oh, you Mr. Moneybags. So you have a lot of cash. Anani enjoy. Nikamwambia hapana, I'm just saying ile ni more safer. Fungua account yangu hivi na 50,000. Niliapprove immediately. Aliniongeza rate mpaka 15,000 immediately. Unaona? Nikaenda kwa bank ingine 10,000. So all of a sudden I'm from zero credit cards, sijui 500 na sijui 4,000 to 25,000 just like that. Why? Because I had money in my account. Something like click kwa kichwa yangu. Click. Oh. So the trick si having good credit. The trick is making money. Not having good credit, is making money. The more money you make, the more respect you demand ama you get. Hii kamera nikatia inadunda dunda kila saa, pay attention. Unaona? Najua, oh, this is what I gotta do now. Guess what? Started making money. Before I know it, nimebuy truck ya pili. Tumeoa wife na mtoi. Tumeingia kwa hao. Nimeanza kwa ile project ya kubring mother, nimebring mother na mbuyu. Nimewalipia, mbuyu amerudi. Mother amekaa, nimefanya uraia, nimefailia mother. The rest is history. Ndio hii Maisha States sahii. Unaona? Naweza kama ni nimekaa huku States 8 years. It took me 3 years kufigure out hiyo story ya credit. It took me 5 years ku pay off my debt in 7 years. Then so 11 years nimekuwa tu debt free basically. Hata kama niko na debt ni ile manageable debt. Unaelewa sasa? Imekuwa tu hivyo over and over again. So hiyo ndio story yangu, by the way. That's why nimeanza Maisha States. I thought about it. Kuna wasee wengi kuja States, alafu naongea na wasee, napata they don't have an idea. They don't know. They don't know these things. So I guess I was lucky. But why was I lucky? Musabangaje? If you're not trying, if you're not failing, you're not even trying. So guess what? I tried and I failed and I learned and I said I'm not going to fail again. Then I learned. On hiyo difference sasa. If you're not trying, you're not even, if you're not failing, you're not even trying. Mi nilitry nika fail. But you don't have to do that yourself. You don't have to fail. Sometimes the best thing you can do ni smart choice. Find somebody who's doing this thing, akufundishe. Ama sikiza msee akufundishe. Jana mimi, nobody taught me anything. Mambo ya kupay off debt nilifundishwa na Dave Ramsey. By the way, I don't even know the guy. I've never met him. I'd love to meet him, by the way. He could be a total jackass. I don't care. But I'd love to meet him. Nimwambie, you changed my life. Unajua he'll feel some type of way. Umeona? Hivyo hivyo tu. So that changed my life completely. I tried, I failed, then I learned. So now najuanga threshold yangu ni gani, my threshold. So siku hizi, guess what? Because I learned how to invest in assets, not liability, I still buy liabilities, by the way. But siku hizi iko very calculated. Hii simu hizi ma iPhone za business, hii ni strategy. Si bure tu. I can afford it. My business can afford. Si mimi, my business can afford the phone. Si mimi anymore. My business can afford the Q7. My business can afford to buy another truck. Am I buying the truck for me to drive? No. I'm giving somebody an opportunity. Dereva wangu mualipa more than anybody else. Muuliza, how much are you paying? How much are you paying? How much? Naongeza yangu juu. Na kuwa the top kabisa. So madereva wangu, technically, I'll make between 6,000 to 7,000 a month wakiendesha gari. Ni vile tu hii job si nini, hii job si full time, ni seasonal. So at least hao waendesha between 6 to 9 months, which naelewa. So wengi wao au do Uber on the side. So because I tried, I failed, I learned. Na sasa na execute. So na understand sahi. So trying, failing, ime build resilience. Nimekuwa smart just because I tried. Nimusema, don't ever count yourself out on anything before you try it. Wajaribu to try. Try and fail. Kama hujui, kama ni new territory. But if it's something that I'll bought trucking, you don't have to try and fail. Watch Maisha States, niulize maswali, piga simu, get in touch, andika notes. Kuja upige simu tena, nisumbue. Nisumbue sumbue kabisa. Usiniombe do kwa sababu mimi saa hii niko na structure yangu yani. I'm saving for my retirement now. Nimechange saa hii because I'm getting older. Sina pesa ya kupatia wasee bure anymore. I'm saving for my own retirement. Unaona? My relatively younger me is the only one I can trust to take care of my older me. Unaona? My younger self Is the only one I trust to take care of my older self. So mi sina time ya kupatia patia wasee do. I'm saving for my retirement and my kids' trust fund. That's it. So pia wewe kama uko young, don't expect me to give you money. Pia wewe try na fail. Wherever you are in life, kama uko chini, kama uko juu, I don't care. I'm telling you, kama uko 20, utakuwa poa juu you have time to make stupid mistakes. Unaona? Mi nimeanza stupid mistakes kama niko 32, 33 hapo. 30s. Ukianza 20s utakuwa usha flash hiyo ujinga huko chini. Unaona? 25 usha flash ujinga wote umemaliza. Alafu ndio kama mseti unaamka unaenda happy kila weekend unalewa, waste of your time. There's other things you can do than drinking, by the way. Mi nakwambia ukweli kabisa. Hata kama unanichukia kisema hivyo, shauri yako. Mimi the moment nilipata CDL hivi, driver license. Mbona try na shake shake hivyo? Iko loose. Hebu it's okay. I discover something new. Steering loose, iko loose. The moment nilipata CDL, CDL ni commercial driver's license. You can understand if you drink and drive a commercial driver license, you lose your license completely. You can understand this is what gives me money. Msee, niliacha kulewa that day. Kama nishakunywa anything, maybe ni wine, ile tu toss ile ya wedding. That's it. From 2008 ama 9, sikumbuki when I got my license. I think in 2009, 8 towards 9, maybe hiyo December, January. Kwa sababu nakumbuka niliwasha kidogo tu hiyo Krisi ya 9, ya 8 Krisi na the first, because nilikuwa off for one week. That's the last time nikunywa pombe, by the way. Last time. Haina effort. Is like kunywa pombe is like you're drowning your savings, you're drowning your life. It's like you're killing yourself softly over time. Unaona? It's not healthy. There's nothing about kuwasha ni poa. I don't know what to tell you. I'm sorry. There's nothing. Yani hiyo ni liability to your body. Ni better kama ni liability kwa watu wengine, ile assets na liability. But when you're drinking, it's a negative to your body. An L. You're taking an L for your body, by the way. Hata kama uko young, ati happy happy. You'd rather travel, eat expensive dinner, and kule lobster, whatever, but just don't drink. Naona? Peleka dem out Amboseli National Park. Hiyo ni experience. You'll think back and say, "Oh man, I have so much fun with this chick D. I took her out, we had this, we had that." Next week peleka mwingine kama uko single. Una mwingine na mwingine, you're vetting them Amboseli National Park. Hivyo. But stop drinking. Naona? It's taking an L for your body. You're killing your lungs, you're getting old quicker, you're lessening your life by 10%. Hata kuvuta sigara. Wachana hizo vitu. Unaona? Unless umeamua life yako hautaishi mpaka 80, you want to die by 50. It's taking an L, ni liability. Don't do it. Kwa sababu kama mimi, imagine mimi, I have to watch what I eat. Sahii sijakula, by the way, from last night sijakula. Niko intermediate fasting. Kwa nini? Because I don't really need to. My nini metabolism iko so slow sahii, I can't just eat whatever I want. Alafu niongeze pombe tena juu yake. No, no, no. That's not what we're not gonna do. We're not gonna do that. Uh-uh. Naongea story mob sana leo kwa truck. Video first ya truck this year, by the way. Ama ya second sijui. Don't do that. Focus na ku place ya ku build in your life. You're building, not destroying. Why do you want to be born in this world alafu you spend 20 years of your life destroying yourself na pombe? Don't do it. Uh-uh. We're not gonna do that. No. Jiambie tu sahi. Ati oh, na drown ma nini? Baada ya ku drown ma frustrations zako, why don't you take your mind yako semaje, let me think of things that will build me, not destroy me. So that means you're losing, yani you're giving up on yourself. If you give up on yourself, imagine how dumb and stupid that is. How do you give up on yourself? Wewe mwenyewe. Unaona? What about somebody else? Juu mimi kile imeniamsha kabisa kwa life yangu ni kuwa na mtoi. Nisema, okay, Albert can mess up and do whatever. But my daughter, woo, woo, no way. Ni vile mama yake hakuni allow ni spend time na yeye. Nikaona I don't have to fight. I'm still building my life. Umeona sasa? Niko na trajectory. I knew that. Najua if you can be with me, it's okay. I'll do it. I'll keep building my life without you. Unaona? Ile ngoma ya Eminem. Eminem hiyo ni inspire sana, by the way. Ngoma zake.
Mcheka nalia. Unaona? Yaani nimeongea poa. 8 Mile, 8 Mile. Lose yourself in the music. Hata simesahau lyrics. Lose yourself in the music. Never let it go. Nitafutie hiyo song, sijui hata sitaki kuiimba, itakuwa copyright. Unaona? Nasema you got one opportunity in life. Take the one opportunity you have in life. Usingoje, don't sleep on opportunities. It never comes back sometimes. It never comes back. Don't sleep on it. Ukipata, ukiambiwa idea fulani hujai do, the most scary thing in your life, na inakaa kama iko na good reward, do it. Do it. I'm shouting to you people today. Niko inspired by the way sana. Do it, just do it. Don't sleep on anything. Milembo Albert, you're qualified to buy a truck. It was the most scary thing in my life. Guess what? I did it. Nimebuy truck before ni buy hao. Imagine. Mpaka siku hizi msema yani anything I want iko within my reach. Ni ile tu nimezoea pia ile delayed gratification. Inanipatia discipline kidogo. But anything I want to do, I just do it. So nimesema mu record na ma GoPro, si ndio? GoPro last year. Small things, in small things. Say, what am I using to record? Nilipo hii idea na Joe, ni John Daniels 254 ako UK. Aliniambia, "Albo, nunua Osmo Pocket 3." Nikamwambia sijaitumia before. Ni poa than GoPro? Akaniambia ni poa sana. Kwenda kununua GoPro Osmo nikapata Pocket 2, nikapata wanauza Pocket 3. Niko na ngapi sahi? 1 2. Siku hizi mu shoot na DJI. GoPro ziko wapi? Hata sijui ziko wapi. Kama nimepatiana zote. Nimeuza, niliuza, I think niliuza. Na moja tu 13. Hata sijaitumia. Pia hiyo labda ndauza ama ndapatia mtu. Naitumana. So ndio hiyo leo tunaongea ongea leo. Hizi kamera ziko stable sana, nafaa nizi stabilize juu kuna vile iko stable sana. Unaona? I'll work on it though. Haiko stable sana. Hiyo burungo pale. Maybe iko too narrow. Barabara ni rough kiasi. So hata kunywa maji, hata sijakunywa maji leo. Maji yangu iko wapi? Niko na hiccups. Nimeweka maji, mimi wa kesi mzima ya maji. Sawa, sababu track ndio hiyo trucking video basi. Nimekuwa yani off kidogo, sitaki kuongea kana drive, naona kama, but leo ni masafa, tumekuwa tu on site. Lakini kama nime make any sense, I don't even know. Watch video sema, did I make any sense? I was just rambling. But it's true. Try things and fail. When you fail, you learn. Sometimes you don't have to fail. Sikiza story ya Albo, story za Jaba, za mtu wa Eastleigh. Mtu wa Eastleigh akupatia story za Jaba, eh? Ukiwipe Jaba. Alafu learn from it, alafu avoid hizo pitholes. Juu ukiavoid hizo pitholes, uta succeed faster than me. Which that's what I want for you. I don't want you to experience any pain. I mean, if you really want to experience pain, you can go find out. No. You can F around and find out if you want. Lakini preferably mimi, you're my children. Mimi ni bro, big brother. Our young brothers, see children. I'm sorry, me 47. Maybe some of you could be my kids. But younger brother. I'm an older brother. You don't want to try some things. I mean, as a parent, I feel for you. I don't want my kids to suffer. No. Or my young brothers to suffer. Si nime bring bro hapa hivi bro yangu myoung. Na bro si myoung sana by the way. Nimemshinda sijui ni kaa 4 5 years. Tuko age mates by the way. Bro ni kaa tuko age mates. Si ati mimi ni sana. Tuko tu, you're very within the same age limits. Unaona sasa? That's what I'm saying, yani mse wangu bana. You don't have to go through these things. We focus na grind yako alafu succeed. You'll be okay. No, you don't have to experience stupid stuff. Tumia ile wisdom ile, sijui nimesema, sikumbuki Bible iko Psalms asemaje? A fool learns through his own experience. A wise man learns through other people's experiences. Na transliterate, si, na interpret. Kitu kaa hiyo by the way. Unaona? That's what he said. Msa ameingia vibaya, amechelewa, angalia, anaingia last minute. What the hell, driver? What the hell, driver? Don't do that. You'll cause an accident. A fool learns through his own mistake. Hiyo ni mimi, I was such a fool. A wise man learns through other people's mistakes. In other words, go read books, go watch videos, go listen to podcasts, learn these things. Angalia procedure. Unaona? Angalia usemaje? Nikianza life, I was a child one time.
Who was paying my bills as a child? Your parents. Okay. I'm turn 18, umechukua ID. When you adult according to Kenya. Other states. States watu ingia job kama uko 16. My daughter ata get like driver license next year. Atakuwa 16 next year. So I need to buy her a car, which I don't think I will, kwa sababu vile mimi kumbe na mother yake yoga very stupid. And she never calls me anyway. I don't think she likes me. But that's good anyway. She's my daughter too. I love her to death. No. But I don't think she likes me like that. Anipigiange simu. Hizi kwa mamake amemkataza. Anko na hiyo urge pia. Ana hiyo urge. We never develop anything na yeye juu madhake alimficha for a long time, which is okay. I don't blame her. She's my kid. No. Just like I learned to forgive my parents for the mistakes they made. How dare you, parents? Why? Because who taught them? That's the best whatever they had. No. They used the best resources they had to raise me. So I can't blame them. Out of my daughter, I don't blame her, but I will have a talk. I'll talk to her. I can't spend money on you, you don't call me. How dare you? Unaona? It's like you're teaching yourself to be a gold digger. Utakuwa unabaiwa vitu na machali na upigii simu. Uh-uh. You have to reciprocate. Unaona, ni give and love, ni give and take. See, just take, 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 take. Shafika hapa, by the way. So namaliza vida. Problem ongea upuzi kama niko peke yangu. Unaona? Afro Seas. Mkenya mwenzangu Afro Seas. Shafika hapa, by the way. Tume arrive SKB. Nimekaa mbio leo. Jana kulikuwa na traffic ni aje? Msasha inua axle zake bana. Hata hajaingia hapa. Anyway, ndio hiyo basi. Unaona? Learn hizi tu, learn tu pikipiki vyako. Don't make mistakes. Msee wangu. Just learn. Avoid hizi vitu unnecessary. You can do better. Kuna so many resources. Hata si lazima mimi. Tafuta ile channel inakufundisha. Mimi nimechukua kama it's my passion to teach people to avoid silly mistakes. I love doing that. I love it. I love it, by the way. You can tell. Niko na hiyo passion. I feel good. Unaona? Nikwambia escape hizo mistakes zako zote. Msana list truck, geta trucking. Ni passion yangu kabisa, yani deep down. I love it. Teaching people how to, unaona, master hizi vitu, wakuwe poa na kila kitu. I love it, love it, love it, love it, love it. You can tell iko very enthusiastic nikiongea hizi vitu. Kwa sababu if you make it, hata si if you make it, hakuna if, you will make it. I'll be proud of you, by the way. I'll be proud of you. I don't have to do anything kwa sababu you will make it anyway. I won't even have enough money to pay you because you have so much money than me. No. Hata si lazima than me hatushindani. You make it because you heard something that I said, ile advice, alafu you took the right steps. Ukai succeed. Uka understand, ukakuwa na do. I don't need anything from you, just succeed. Itakuwa poa hivyo. Sasa se, nimeingia hapa kwa job tena, tunaingia hapa hivi, acha niwashe radio tena. Channel 26. Nimeingia job ndio hiyo, tumerudi nimeizima. Niko kwa highway. So it is what it is. So sawa basi wase. Tunaonana baadaye basi kwa video nyingine. Nimetry ku make video ya trucking juu aseme complain. Alboni aje doing video ya truck. So leo tuna trip mbili za masafa, hii na hiyo ingine, then narudi kwa local. Unaona? So paperwork ndio hii manifest. This is my manifest, unaona? Imeandikwa SKB Rosemont Industrial Waste Facility. Unaona? Ndio hiyo. So that's what I'm going to do. Tuongea baadaye basi. And see you in the next one. Peace. Na msucceed by the way, succeedini bana, please. Sema tu Albo alikwambia kwa succeed. Ile tu advice yake, I didn't do anything, you did everything anyway. Hii ni ile 20% of the effort, 80% ni wewe. Sasa baadaye basi wase, wazi wazi.
Ni biashara, sauti ya hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti ya hasara. Kubonga ni biashara.